Info Channel, subscribe now.
Kidogo. Maanake bado naamini kwamba mashabiki zangu na watu wanaonifuatilia wanahitaji kusikia mziki mzuri kutoka kwa flavor tofauti kabla sijawashushia album yenye nyimbo nyingi kama hivyo. So yeah.
Cause nilikuwa napitia Insta story siku moja, Instagram yako, ukaambia watu wakuulize chochote afu ukawa unajibu pia kila comment. Kwanza ilikuwaje idea ya kufanya vile?
Naamini muda mwingi huwa nakuwa na mambo mengi nakuwa nafanya, kwa sina muda mwingi sana kwenye social media, lakini kwa siku ambayo naona ratiba yangu iko vizuri, sina kitu ninachokifanya, nimechill tu nyumbani, kwa nini nisiongee na wadau ambao wananiweka mjini? So yeah.
Wow. Mimi nina swali langu ambalo lilirudiwa mara nyingi sana hapo nitakuuliza, lakini wewe kitu gani ambacho unahisi hicho waliuliza sana watu afu kama kilikukata whatever the case?
Sawa. Mahusiano yangu ndio hilo swala ambalo linanikata sana.
Wanakwambia Young Lunya au Marioo, unamchagua yupi? Hilo swali lilikuwa linakata kwa namna gani?
Linanikata sana kwa sababu wote wawili ni ndugu zangu, ni rafiki zangu ambao nafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo kwa watu ambao kuhisi kwamba mimi na wao tunatoka kimapenzi linasikitisha sana. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini? Yaani watu wakiona wewe na Marioo wanasema hao wapenzi bana. Wewe Young Lunya ni wapenzi kabisa. Unahisi kwa nini?
Nahisi ni kwa sababu sijaweka mahusiano yangu wazi, na hata nikiwa katika mahusiano sijawahi kusema, kwa sababu naamini kuweka vitu private kidogo inaleta uafadhali kidogo kwa mtu kama msanii. So nadhani swala la wao kutokujua ndio linafanya kwamba wahisi kwamba yuko na ukaribu sana, itakuwa ni huyu au huyu itakuwa ni huyu, kwa hiyo wanakuwa wana guess. Kwa hiyo nahisi ndio hivyo.
Na uafadhali wa Mimi Mars kwa kuweka mahusiano ya private, uafadhali umekuwa kwenye kipi?
Yanadumu.
Ya namna gani?
Yanadumu. Ya muda sana. Yanadumu.
Na yale maneno kwamba mtaachana tuko kwa affect kabisa.
Hamna kitu kinakaa au kinaishi milele. Kwa hiyo ikifika pahala kwetu safari yetu imeisha, basi imeisha.
Watu wakahisi siku moja ukaamua kushare tu kwamba yale umeachana na mpenzi wako, ukaamua kushare tu, tuhisi kitu gani ambacho kimekudisappoint mpaka ukaamua kuachana na mahusiano?
Atakuwa labda yeye ndo kanishindwa mwenyewe na kazi yangu.
Sio wewe umemshindwa.
Hapana.
By the way, uko nje ya muda, mimi nikuache uende ukaangalie nini.
Asante sana. Nashukuru sana. Asanteni kwa kuja.
Asante sana. Asante pia.
Gangana's Info Channel, subscribe now.